Mambo, karibu tena kwa mara nyingine. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu dada wa taifa Mange Kimambi pamoja na mama Nasib Junior Tanasha Donna Oketch. Sasa Mange amemvaa Tanasha na kumpa makavu live na kumwambia kwamba miongoni mwa wanawake waliokuwa wakimtetea Diamond hadharani kwamba ni baba mzuri, wewe ulikuwa wa kwanza. Sasa ukome kwa haya ambayo yanakutokea, ukome, unastahili kabisa hichi ambacho kinakutokea na upunguze mdomo. Watu tumekuwa tukijiuliza ni kitu gani kimemkumba wifi wa Tanasha ambaye ni Mange Kimambi mpaka kuamua kumchamba vile wifi yake, kwa sababu amemshushia muharaka fulani hivi mrefu, maneno fulani mazito kiukweli. Nikasema si mbaya nikusanue uweze kufahamu kinachoendelea katika mitandao. Actually, kama unakumbuka tarehe 2 Oktoba ambayo ilikuwa ni siku ya jana, mtoto wa Tanasha alikuwa anatimiza mwaka mmoja, Nasib Junior, ambapo kama ambavyo unafahamu anashare kumbukizi ya kuzaliwa pamoja na baba yake ambaye ni Diamond Platnumz. Sasa Diamond hakuweza kushow love kwa mtoto wake, kuweza kumposti, kumtakia heri, hakuweza kufanya kitu kama hicho, kitu ambacho kimepelekea mjadala mkubwa sana umezuka katika mitandao kwamba mbona watoto wengine amekuwa akiwatakia heri. Tuliona kwa Tiffah, tukaona kwa mtoto wa Hamisa, kwa sababu birthday ya Tiffah na mtoto wa Hamisa zimepangana, wanazidiana siku moja, wote aliwatakia heri. Why mtoto wa Tanasha hajaweza kufanya chochote kile kwa mtoto huyu? Ni sababu gani ambayo imepelekea hata kama amekosana na mama basi anajikuta na mtoto pia anashindwa kumtakia heri? Mbona alikuwa hapatani na Zari, lakini alikuwa anakumbuka kumbukizi ya watoto wake kina Nilan, kina Tiffah, Hamisa the same, walikuwa hawapatani, lakini alikuwa anafanya hivyo. Sasa ni kitu gani kimepelekea kwa Tanasha ameweza kuchuniwa kiasi hicho? Ndo mjadala mkubwa ambao ulikuwepo katika mitandao. Kwa hiyo watu wakawa wanampa pole Tanasha, wengine wanamwambia ukome, uko unamtetea sana. Mange pia amekuja kukomelea msumari kwenye kidonda kwa kuweza kumwambia Tanasha kwamba uliringa sana, alafu ulimtetea sana Diamond. Ulimkuta ana issue na wanawake zake za malezi ya watoto, we ukajifanya ni bora sana, yani ulijiona keki na kuwaona wenzako tu yani hawana kitu. Kumbe bwana, mwisho wa siku maisha na malipo ni hapa hapa duniani. Sasa kinachokutokea sasa hivi unastahili kikupate. Ujumbe mzito sana kiukweli. Unajua mtu yupo katika maumivu alafu unaenda kumwambia maneno kama haya, yanachoma, yanachoma kiasi fulani, yanachoma, lakini ndo alivyo dada wa taifa Mange Kimambi kama unavyomjua. Yeye kuna muda anaweza akakutetea, kuna muda akakuchoma, yani haijalishi umemkuta katika situation gani. Kupitia Instagram page yake kuna kibango ambacho alikiposti ambacho kinamaanisha kwamba hakuna mtu ambaye huwa anamtetea mwanaume ambaye hajali familia au watoto kama girlfriend mpya, tunasema mpenzi mpya. Kwa hiyo mara nyingi sana waga wanakuwa wanawatetea wanaume zao, yani wanawatetea mno kwamba mbona analea watoto wake, mbona nini. Kwa akawa ameposti kile kibango kimeandikwa hivyo, akaja akamtagi pale Tanasha Donna, alafu akamwambia Tanasha Donna, unakumbuka ulivyomtetea Dai kuwa he is a great father, he love his kids? Huyo mtandale hana hobi ya ubaba at all. Pole, hope umejifunza. Ukimkuta mwanaume ana maishu na mabebi mama wake juu ya ulezi wa watoto, anza kutia maji. Kuna siku yatakukuta tu, sio unajitia unamjua sana mpaka kumtetea hadharani. Yaani mimi katika wanawake waliotendwa na Diamond nisiomwonea huruma Tanasha namba 1. Yaani ana deserve everything that happened to her. Haki nilijuaga wa Kenya wajanja zaidi yetu, kumbe ni English tu wametushinda. Unbreakable bond my foot. Akawa ameandika vile. Alichokiandika Mange Kimambi kupitia kile kibango ambacho kinamaanisha kwamba hakuna mtu ambaye anamteteaga mwanaume asiyejali watoto kama mpenzi mpya wa kike. Yaani unapokuwa umeenda kudate na mwanaume ambaye tayari ana wale wanawake aliozaa nao, alafu watu wakawa wanamsema pembeni kwamba hahudumii watoto sijui nini, yule girlfriend mpya anakuwa na kiherehere sana cha kumtetea yule mwanaume wake, lakini mwisho wa siku waga anawakuta. Ndipo ambapo Mange akamtagi Tanasha akamwambia, unakumbuka ulivyomtetea Diamond hadharani ukisema kwamba ni baba mzuri, he is a great father, he love his kids, lakini mwisho siku si amekukuta. Akamwambia huyo mtandale hana hobi ya ubaba at all. Pole, I hope umejifunza kuwa ukimkuta mwanaume ana maishu na wazazi wenzie unatakiwa utie maji. Ndio ile ukikuta mwenzako ananyolewa, mwenzako unatia maji mapema, unajiandaa kisaikolojia kwamba lolote linaweza kunitokea na mimi, lakini sio unawahi hadharani kuanza kumtetea. Na mwishoni akamaliza kwa kusema kwamba yeye katika wanawake ambao walitendwa na Diamond, wa kwanza ambaye hamuonei huruma ni Tanasha, kwa sababu haya yanayomtokea anastahili yamtokee. Ndipo hapo Ambapo watu wakasema da, mbona hii imekuwa nzito sana. Sasa turudishane nyuma, kwa nini Mange amemwambia Tanasha hivi? Nakumbuka ni kweli Tanasha alikuwa anamtetea Diamond, kama unakumbuka kipindi hicho, mpaka anaposti Instagram. Kuna kipindi walitofautiana, ikasemekana wameachana, kipindi kile cha zile message za official sijui nini, walivyorudiana akaanza kusema kwamba unbreakable, yani hatuwezi kuachana, yani hatuwezi hata mfanyeje, he still love me, he love me forever and ever, he love me sijui nini nini, yani ananipenda vivi nilivyo, niwe sina maana nene. Akanataja vile vitu ambavyo wanaume wengi wanapenda, makalio sijui manini, hata kama sina si unajua ni kimodo, hata kama sina sijui nini nini, atanipenda mimi, he still love me. Yani aliongea mambo mengi sana. So kuna kipindi fulani pia kama akaonekana kumwattack Zari, na kuna shabiki mmoja siku moja Zari alikuwa live akaulizwa kuhusiana na Tanasha, na ndo kipindi hicho sasa inasemekana Tanasha ana mimba, na akawa kweli ana mimba. Zari akasema kwamba yeye anamuombea Tanasha na anampongeza kuwa na mimba, kwa sababu wanawake wengi tunatamani kupata watoto, hata wanaume pia. Kwa hiyo kama umepata ujauzito inabidi tu tukupongeze. Lakini akamwambia anamjua Diamond ni deadbeat father, ni mtu fulani ambaye yani hajali watoto wake. Kipindi hicho Diamond na Zari bado hawajapatana. Kwa akasema kwamba ajiandae kisaikolojia kuja kulea mtoto wake peke yake. Kauli ya Zari kabisa alizungumzaga, akamwambia kabisa, yani mimi sikutukani au sikusemei vibaya wewe kubeba ujauzito, but jiandae mapema kwamba utakuja kuwa single mother baadaye. Yani utalea mtoto wako peke yako na maisha utayaendesha. Kwa hiyo kama kuna la kujifunza hapa inabidi tu ujifunze mapema. Ikaonekana kwamba kama Zari anamtisha, kumbe Zari alikuwa akimtahadharisha mapema kumwambia unatakiwa ukae tenge, yani ukisikia mguu pande unageuka faster, lakini ukisikia hivyo kwa hiyo Tanasha akaonekana kama naye kujibujibu sijui nini, waka kama vile wanajibizanaga kipindi kile, Team Zari Team Tanasha, wakawa kama wanamvaa vile Zari, Team Zari wanamvaa Tanasha, maisha yakawa vile. Lakini mwisho wa siku alichokizungumza Mange ndicho ambacho Zari aliwahi kumwambia, kwa sababu Tanasha alikuwa anamtetea sana Diamond alivyoambiwa ni deadbeat father, yani ni mtu fulani ambaye hajali watoto wake, yani ni baba ambaye yani hajui mtoto anakula nini, anaishije, anafanya nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo alivyoambiwa vile, Tanasha akahisi kama wanamuonea wivu kwa sababu yuko na star, mtu mwenye hela zake, mwenye miradi yake, yani ni mtu fulani ambaye kila mtu anatamani kuwa naye. Na ukizingatia kauli ilitoka kwa babe mama wake ambaye ni Zari. Kwa hiyo moja kwa moja ikaonekana kama Zari ni mtu fulani ambaye anamuonea wivu Tanasha. Kumbe sio kweli, ni ujumbe ambao aliamua tu kumpa, kwa sababu ukiangalia Zari analea watoto peke yake, Hamisa analea mtoto peke yake. Sasa hivi Tanasha yuko wapi? Naye analea mtoto peke yake, na hata katika kumbukizi ya kuzaliwa mtoto hajaweza kutakiwa heri. Na ndipo hapa ambapo maneno yamekuwa mengi sana kwamba Diamond amekuwa akiwajali hata watoto wa marafiki zake, mtoto wa director Kenny alimuwishi, sijui mtoto wa nani, mtoto wa Mbosso, why mtoto wake amemkaushia, yani kama hamjui kabisa, umeona. Na mwisho wa siku kwa mujibu wa watu wa Insta wanasema ameona haitoshi, amemsindikiza na kichambo cha wimbo wa Haunisumbui. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo yani hamjali Tanasha, hamfikiri kabisa, katika mindset yake hayupo, alishamtoa. Lakini pia kinachoendelea kwamba amemsahau hata mtoto wake, ndipo ambapo Mange akakusanya matukio yote, na kipindi kile ambapo Tanasha alikuwa akimtetea Mondi akapata jambo moja na kuamua kumwambia kwamba siku nyingine ukue akili. Mimi nilizani nyie ni wajanja, kumbe mnatuzidi English tu, lakini hamna ambacho mnatuzidi, kwa sababu ulikuwa ukimtetea sana huyu mwanaume, and sasa hivi angalia alichokufanyia, amekutenda vibaya na anakusindikiza na kichambo juu. Kwa hiyo maneno yamekuwa mengi sana katika mitandao, stories zimekuwa nyingi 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 ambazo hazisemekani, lakini yote ni yote, kubwa zaidi wewe endelea tu kukaa na YouTube channel yetu, utazidi kuyafahamu mengi. Kama Tanasha atakuja kumjibu Mange Kimambi, basi hatutosiza kukujuza, lakini tuambie katika hichi ambacho Mange amekiandika, una ushauri gani kwa Tanasha na una lipi la kuzungumzia kauli ya Mange Kimambi, dada wa taifa mwenyewe, kwenda kwa wifi yake Bi Tanasha Donna, mama Nasib Junior mwenyewe? Drop your comment and then tutapita nayo. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.
Mko ya kutaki eti mwenzangu pole, mbona kuntu vimeseji kujitumisha kwa ndugu.